Bwana, hichi ndicho alichokiandika Haji Manara baada ya Simba kukana kwamba barua ambayo ilikuwa inaeleza mkataba ama kumtaka Aziz Ki aweze kusaini kwao kwamba sio ya kwao. Kuna barua ambayo jana ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ni mambo gani ambayo Simba watamfanyia Aziz Ki kwenye mkataba kama atakubali kusaini nao. Sasa Simba pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya kwao wakasema barua ile sio ya kweli, kwa hiyo watu waipuuze. Haji Manara naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno haya, anasema sasa hivi wanaikana barua yao, wakati leo kutwa walikuwa wameaminishwa kuwa Uzuzu na Bichaunabe. Sema sasa hivi wanaikana barua yao, wakati leo kutwa walikuwa wameaminishwa Uzuzu na Bichaunabe. Hii ndio Young Africans. Vipi, kuna maswali haya? Makolo, nendeni mkalale sasa hivi tena, mjifunze gubigubi, mjifunike gubigubi, mkijiamsha tu na tuma mkataba. Yanga itake lake ishindwe na watu waongo waongo. Ilisikia wapi ama ulisikia wapi? Alafu kumbe ndio maana Makolo na wachambuzi wao Zala hawamtaki Hersi. Ndugu yangu wewe tena kulia mimi nafukia kushoto. Mimi nafukia kushoto hadi watuambie bilioni 20 feki zipo benki gani? Pambaneni na bukubuku, msajili kina Azizi Ali wa Mtoni Mtongani kwa Burushi Ndegele. Jamani, Haji Manara. Lakini mkileta fyoko natuma voice ya Chaunabe kwa namba 10 wanayaona macho yao. Che che che, hizo akili sio zako. Beauty beauty. Akamalizia El Bugatti, au sio? Lakini pia akamtagi Engineer Hersi Said. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara kupitia kwenye Instagram account yake baada ya Simba kukataa kwamba barua ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii sio ya kweli. Kwa hiyo kuwataka wadau na mashabiki wa Simba kuipuuza. Bana, hii ni Talent TV. Kisha nakana sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.